Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, nikukaribishe tena studio zetu za Masjid Mtoro kuweza kupata machache kutoka kwa mashehe, wahadhiri ama waumini wa dini ya Kiislamu, yale ambayo wameandaa kuyafikishia kwako. Nikushukuru kuungana nasi Masjid Mtoro Online TV kutokea hapa katika studio zetu. Leo tupo na Sheikh ama Dr. Al-Naqshbandi akiwa na neno kubwa zaidi kwako, kwangu na kwako pia. Lengo la ujio huu kukuletea neno zuri ambalo litakufaidisha wewe na pia litanifaidisha mimi na Waislamu kote duniani kwa pamoja. Kipenzi chetu, kipenzi cha Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni rehma kwetu sisi wanadamu, lakini pia ni kwa viumbe wote. Basi kwa nini Nabii Muhammad amekuwa ujio wake umekuwa ni mzuri na amekuwa ni rehma kwa viumbe wote? Labda Sheikh, karibu sana studio.
Asante sana, shukran jazila.
Tumekutana hapa na leo umesema kwamba unataka kuzungumzia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa viumbe. Labda moja kwa moja tukiingia, watazamaji wakiwa wameanza kukufuatilia sasa, waendelee kukutambua kama ulivyo utaratibu wetu wa kutambuana majina, na uendelee kuzungumza ujio wake umekuwaje ni rehma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sallu alayka ya Rasulallah. Mashtaka mashtaku ila habibi ila alhabibi wa ila alhabibi almurtada. Sallu alayka ya Rasulallah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya Habiballah. Thumma ama ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah Mola subhana jalla fi ula wathana, na kuziomba rahma kwa sayyid, kwa ustadh, kwa sheikh, kwa muallimna wa qudwatana al-Murtada Mujtaba al-Mustafa bil Qasim Rasulullah, zimfikie yeye rahma zote na fadhila Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa majina naitwa Al-Habib au Dr. Al-Habib An-Naqshi Bandi. Al-Habibi Naqshi Bandi, niko Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa muda huu mchache bil mukhtasari tunazungumzia ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni neema kisha ni rahma kwa viumbe wote. Ni maneno mawili tu, kuna neema na rahma kwa viumbe wote hapa duniani. Ujio wa mtume ni rahma pamoja vile vile ni neema, na hii inathibiti kwenye Qur'ani Surat Al-Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, atukukutuma, atukukupeleka, atukukupa utume, mamlaka na majukumu ya kusimamia maisha ya hawa viumbe duniani ila kuwa ni rahma, rahmatan lilalamin, ni rehma kwa viumbe wote. Katika upande wetu wa elimu ya kifalsafa katika dini ya Kiislamu, katika lugha kuna kitu tunaita mantiq, wazungu wanasema logic, sisi tunaita tanakuzul kalam, maneno ya kuchenguka. Haya mambo ya kifundi kidogo, lakini lazima kidogo niweke ufundi huu ueleweke. Rahmatan, umeona imekuja kwa nakra, hakuna alif na lam. Rahmatan, kwamba huyu ni rehma, ina maana majini, Wakristo, Waislamu, Mabudha, wanyama, wadudu, wote wako ndani ya rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona rahmatan, sio rahmatu, rahmatan lilalamin, inawahusu wote, ni umum, imewaenea wote. Ni tanakuzi neno hili, lakini ni umum. Kwa hiyo Muislamu, Mkristo wanashirikiana, wachunge mipaka ya kisheria. Mashinto si Mabudha, watu gani, wote hawa wote ni rahma ya Mtume, na wote ni umma Muhammad, ni umma wake, na hawa wote ni umma wake. Na kwa mfano kuwa hawa ni umma wake, alipoenda Taif alipigwa mawe kwa jomba zake, aliumia sana, majeruhi yakawa makubwa. Pointi ya msingi hiyo, alipokaa kwenye mti akazuiliwa kuingia katika mji wa Maka. Huwezi kuingia bila mfadhili na mdhamini hapa Maka. Huingii wewe Muhammad na dini yako, hutoingia, tafuta mfadhili mmoja kudhamini. Alipokaa pale, malaika walimjia. Sasa sikiliza bwana, toa amri tuwaue na tuwaangamize wale watu wa Taif. Akaambia wale ni umma wangu mimi, rahma ya umma wangu mimi, migongoni mwao wa wale watoto wale, baadaye watatoka watu ambao watamjua Allah na watanifahamu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi maana hapa ni rahma. Rahma ni huruma, ni upole, na Uislamu ni huruma, upole, busara na hikima na kuheshimiana katika mipaka ya kila hali, na ndio maana rahmata lil alamin. Uislamu Maka, Madina, Ulaya, Amerika, mpaka hapa kwetu Afrika. Angalia asasi ya Maka, katika Alkaba ya Maka Uislamu leo mpaka hapa leo Uislamu sisi tumeupata. Mtume hatukumuona kabisa, ila ishara, dalili na mambo mazuri mengi tumeyaona. Hii ni rahma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni vipi Waislamu ama viumbe tunatakiwa kuenzi na kufata zile nyendo za Mtume ili rehema kweli iweze kutuingia sisi na yeye kama ilivyo kwamba ameletwa kweli kwa rehema?
Naam, tayib, swali lako ni zuri na swali lako ni la dhahabu kabisa. Vipi tupate rahma? Kwanza tumsome huyu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia yake, tusome maisha yake, sulkun wa tarbiya. Huyu mtu alikuwa na tabia ambazo nzuri sana zenye maajabu, hakuna anaofanana naye, hakuna, hakuna hata robo. Lakini tupate basi hata kidogo athari. Kuna bwana mmoja anaitwa Dr. Bernard Shaw. Huyu Bernard Shaw ni mzungu huyu kutoka Ireland, Portobello. Uingereza wana vitabaka tabaka vya miji, kuna mji unaitwa Ireland. Ireland ni nchi, Portobello. Ehe, hapo Portobello alitokea mtu anaitwa Bernard Shaw. Alimsoma vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu kabisa huyu na wala hajawahi kusilimu, ila alimsoma maisha yake na adabu na alivyokuwa. Akayaandika maneno kwenye lugha ya Kiingereza, watu wakayafasiri yale maneno kwenye lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya taaluma ya dini yetu. Sasa sikiliza haya maneno alizungumza huyu Bernard Shaw kutoka Portobello Island. Anasema ma hawajna ila shakhs mithlu Muhammadi. Dunia leo ina haja gani na tuna haja kwa kiasi gani ya kumpata mtu kama mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Liyahula mashakilana, ili aje kutatua matatizo yetu sisi ya maradhi, matatizo ya kivita, matatizo ya ndoa, matatizo ya kishetani, matatizo ya umaskini, matatizo ya elimu. Muhammad angekuwepo angetatua, liyahula mashakilana, angetatua haya matatizo yote. Laithama yashrabu alfinjanu min alkahawa, lau Muhammad angekuwa hai na matatizo haya ya dunia angeyatatua, ni sawasawa amekunywa kahawa tu akafunika kikombe. Sallu ala rasulillah, sallu alayka ya habib Allah, sallu alayka ya Murtada, sallu alayka ya habiba ya Abul Qasim ya Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Subhanallah, subhanallah. Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaja na nuru ala nuri fawqahu nur. Hii ni mojawapo kuonyesha ni rahma. Tujifunze tabia zake, mwenendo wake. Labda anatoa vitu vitatu tu, tabia nyepesi tu ambazo leo ni ngumu, tatu tu peke yake. Tabia ya kwanza Mtume alikuwa nao sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na tabia ya kuwasalimia majirani 40. Leo hiyo hakuna. Anaangalia kulia nyumba 40, kushoto 40, au fanya 40 kwa maana 20 kulia, kushoto 20.
20 kushoto.
Basi leo hiyo hakuna. Alikuwa anawatembelea watu wenye kuumwa, wenye maradhi, kuwapa zawadi na kuombea dua. Leo hiyo wanafanya wachache, yani kifupi hakuna. Ni sunna hiyo tena alimuakada. Haya, jambo lingine, Mtume alikuwa ni rahim, mpole, hakuwa mkali, alikuwa mtu laini, anaudhiwa, anafanyiwa kero mbalimbali. Alikuwa na mahusiano na watoto wadogo, alikuwa na mahusiano na watu ambao pia si Waislamu na wala si Wakristo. Leo mtu leo, ndugu mtazamaji na mtangazaji, akiswali swala tano anajiona yeye tayari mcha Mungu, akisoma juzu amma anajiona yeye alim al-allama, akivaa mavazi ya stara anajiona yeye ni mcha Mungu, wali, wengine wote wako uchi. Subhanallah. Yaani anajitangazia ucha Mungu na pepo yeye mwenyewe. Hili ni kosa. Mtume hakuwa hivyo, Mtume alikuwa mcheshi. Leo mtu mwingine ukimsalimia umevaa jinzi, yeye kavaa kanzu haitikii salamu. Au kavaa juba na stara na nikabu, anasalimiwa na mtu aliovaa dela haitikii, anamwona yule yuko uchi. Tabia gani hiyo? Sio akhlaqi ya Mtume, sio tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ana kibri, alikuwa ana ujubu. Mtume alikuwa ni mtu mwenye hikma, tawab, anakuwa na suluk wal akhlaq. Tabia hii leo tabia ya ajabu kabisa ya kujipandisha wenyewe na kujiona sisi ni wacha Mungu mawali na sisi hatuna haki ya kuchanganyika na watu wengine na watu kuwapa haki zao. Hiyo sio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume anafariki katika ardhi ya Madina. Angalia kisa hiki, ni kisa kidogo tu. Anafariki ndani ya ardhi ya Madina, anadaiwa deni na jirani yake. Jirani yake anamdai deni, sifa yake mcheza kamari alafu mlevi. Ni maneno yaliyokuwa sahihi, sio kutengeneza. Alqisatu sahiha sariha. Jirani yake alikuwa Myahudi, anauza duka, alimkopa chakula kwa sababu ya kuwalisha maswahaba wasiojiweza. Waarabu wanasema ashabu sufa. Kulikuwa na maswahaba hao hawana nguo, wanavaa sufi tu, nguo za kisufi sufi, sio masufi ubadul qubur wanavyoelewa baadhi ya watu. Wenye hali ngumu. Kakopea chakula mpaka anadaiwa takriban dirham 31. Amefariki ile deni, Mtume anadaiwa. Aliyomkopa ni mlevi mcheza kamari, Myahudi jirani yake. Afa Abubakar Siddiq akaja kulilipa deni baada ya kufa Mtume.
Haki ilikoje? Ina maana deni kudaiwa, jambo la kwanza lipo, unaweza ukadaiwa lakini lilipwe. Lakini angalia, anamkopa mcheza kamari na mlevi, tena Myahudi. Myahudi anampenda Mtume kwa huruma na tabia yake ilikuwa njema, na hakusilimu huyu bwana. Leo tutaweza sisi? Sisi wenyewe kwa wenyewe hatukai karibu, hatuna mahaba. Halafu tuziige sunna. Sunna ni tabia, maneno, na sunna hasa ni tabia. Tuige zile sunna, ni tabia, ni akhlaq, wasuluk wal adab wal khushu' wal khudu wat tadarruh. Tuwanyenyekee watu ili Allah tupandishe, tuwathamini watu ili Allah tupandishe. Na wale ambao hawana dini yetu sisi, kwa maana sio Waislamu, tuwaambie maneno mazuri, maneno yenye hikima, yenye adabu, tuwahubirie maneno mazuri, waje katika dini ya haki, kama wanavyofanya baadhi ya wahadhiri na madai kuwatoa watu ambao si Waislamu kuwaingiza kwenye Uislamu. Kazi kubwa. Sisi mashekhe hatuwezi, sisi hatujui falsafa ya Biblia, hatujasoma Biblia, sisi ni watu wa madrasa, lakini wenzetu wanafanya kazi kubwa kuwalingania mtu ambaye sio Muislamu, unamrudisha katika haki ya kuja katika Uislamu. Jambo zuri, na hili jambo linafaa na lina maslahi katika dini. Uislamu sio wa sisi tu, Uislamu wa wote. Hili jambo pia la kimsingi Waislamu walizingatie ili tupate katika rahma ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ni kweli kuna baadhi ya waumini wanampinga Mtume?
Kuna baadhi ya waumini hawampingi Mtume kwa maana ya kumpinga dhahiria, lakini wapo wanaompinga batinia, upingaji ule wa ndani.
Ukoje huu?
Upingaji huu upo, hii ni tatakia kwa lugha nyingine ya Kiarabu, kuyafanya mambo unaonekana uko salama, lakini ndani usalama hauna. Wako watu wanaompinga Mtume, wako arrafidha wengi tu. Mathalan swala zima la maulidi, madhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, swala hili linaonekana la kibid'a, la kizushi, na uzushi wanashindwa kuufasiri. Ni neno la Kiarabu. Bid'a ni jambo ambalo limeanza jipya, linaweza likawa na athari nzuri na athari mbaya. Wallahu badi'u samawati, Mungu ndio mwanzilishi wa mbingu. Umeona maneno, mwanzilishi ni Allah. Sasa kuna bid'atu mahmuda wal bid'atu madhmuma, kuna bid'a yenye kheri ya thawabu na bid'a ambazo hazina maana. Watu wamekaa mkusanyiko mmoja, wakasoma Qur'ani, wakapewa sifa na mwenendo wa tabia za Mtume, akaswaliwa Mtume, ikapatikana karamu ya takrima ya chakula. Unasema wale wapenda ubwabwa? Yaani mimi naweza nikampenda ubwabwa, mimi kwangu sili chakula cha wali? Yaani poteze muda kutoka kwangu kama saa 3 nasikiliza tarehe na maisha ya Mtume, naonekana mimi ni mpenda wali.
Subhanallah.
Alafu Qur'ani imesomwa lenye ladha yenye maana, mimi sipati thawabu. Alafu kuna mawaidha ya mashekhe nakosa thawabu. Wanawake wamekaa kwao, wanaume upande wao, hakuna mchanganyiko na hakuna aliyokuja na nia ya kuoa pale na kufanya uchafu. Baada ya swala inaswaliwa, muda wa swala watu wanaswali, hakuna mtu ambaye anaiacha swala kwa wakati wake. Hawa ni baadhi ya watu tunawaita ni wale ambao juhala, hawaelewi na hawaelewi mashiko haya. Na haya mimi ninayazungumza si mimi, huko kwingine huko nataka wasa huko hapo parefu, lakini nadonyoa kidogo.
Parefu kidogo.
Maelezo haya ninasema si mimi, maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Baadhi ya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa au Salafi au wale wapingaji zaidi, baadhi yao sio wote, wanamjua huyu mzee na wanamheshimu sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akisema kitu wao sadaqta, hawana tabu. Katika kitabu chake maarufu Iqtida'u Siratal Mustaqim, ukurasa wa 133 333, kaeleza madhi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasome na wakanunue. Baadhi ya vijana wengi wenye umri mdogo katika ilmu, wenye balighi ilmu, kusoma kwanza hawawezi, lugha hawana na falsafa hizi hawaziwezi, na wanadanganywa kuto kusoma haya, wataijua haki. Mwingine sasa nakutajia mtu ambaye mwingine kabisa kasisitiza maana maulid, al-Imam Shawkani. Mwingine alosisitiza al-Imam al-Sheikh Abdussalam Sultanuddin, Izza Sultanuddin, kaeleza kitabu kikubwa kuelezea masala ya madihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo yenye faida, ni mambo yenye sisi tunaangalia faida, hatuangalii hasara. Tukiangalia hata hasara, kutawadha kwenye bomba ni uzushi. Sheria imekuja kutawadha, tutawadhe katika mfumo wa kullataini, sio kopo. Yani tengenezwe kullataini. Tuseme kulateni ni kama hiyadh. Hiyadh ni Kiswahili lile kama karo, alafu ziingizwe maji debe 60. Sipimwe maji debe 60 ndio tutaanza kuingiza maji kwenye pua, tunatema, afu miguuni tunachota. Ndio kulateni na ndio sunna. Hii kopo kopo imekuja juzi tu. Bomba juzi na jana, ndio sunna hiyo. Lakini leo kuna maradhi ya mafua, kuna corona, kuna TB, makamasi mengi.
Tunaogopa.
Tutafanyaje sasa? Watu wakaona kopo, birika, ikaja bomba na kadhalika. Haya ni mambo ambayo hayapo katika dini, katika Uislamu. Hii unasemaje sio bid'a? Ukienda Maka, Madina, misikiti imechorwa juu.
Aya zimeandikwa kadha kadha sifa za Mtume, ilikuwa mambo yale hakuna. Unasemaje watu wang'oe yale ni uzushi katika dini? Nakupa lingine sasa ambayo ndio gumu zaidi na namalizia kipengele hiko. Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, Qur'ani unaiona hii ina juzu 30. Ina juzu 30. Ile Qur'ani nzima iliandikwa katika miti maalum ya mtende pamoja na magome ya mtende pamoja na ngozi ya ngamia. Uthman ibn Affan akaikusanya pamoja, akaihifadhi pamoja, sio kwenye karatasi, kakusanya, anaitwa Jami'ul Qur'an. Ukaja wakaja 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 mpaka baadaye ile Qur'ani ikaja kuandikwa kwa mfano wa karatasi, baadaye ikafaa na mtu mmoja anaitwa Sheikh As-Said Abu Duwali. Hizi habari nzito jamani, watu tusome, Tuache ushabiki, Shabiki mbaya, mkakae kwa masheikh, mpige magoti, Acheni kushabikia na msimdharau mtu unamwona barabarani, la, wenye vitu vyao pole wanyonge. Tafadhali sana. As-Said Abu Duwal ndio mtu ambaye ametia irabu al-Qur'an. Yani ile inna inna fatha kisra ilikuwa hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kabisa.
Fata, kasri, dhumma.
Enzi ya Mtume hakuna.
Kama ni alifu imesimama alifu kama alifu, be ipo kama be,
Asante sana. Enzi ya Mtume haikuwekwa, enzi ya Abu Bakar haikuwepo, Uthmani haikuwepo, enzi paka ya Ali hapo sasa baadaye Abu Ali As-Said Ad-Duwali ndio kati irabu al-Qur'an, baada ya kuona watu wanaichafua Qur'ani kuisoma fasaha. Hii sio bid'a hii. Si uzushi huu. Musabaqatul Qur'ani, mashindano ya Qur'ani watu wanapewa mabilioni. Sisi ni masheikh walimu wa Qur'ani, mia hatupewi. Anaohifadhisha Qur'ani anapewa milioni 20 na gari. Hii si tatizo hili.
na kiwanja, na kiwanja.
Na kiwanja juu. Mimi ninafundisha Qur'ani sipewi chochote. Wala kanzu sipewi zawadi. Sasa Qur'ani hii inakuja sio biashara hii. Kuhifadhi tu upewe hela ndio sunna.
Aliyemfundisha yule hifadhi.
Aliyofundisha nyinyi mnamfahamu, mnampa nini? Na kwa nini mtu anayesoma Qur'ani Allah mnamlipa malipo? Ndio Mungu kasema mtu alipwe. Na ndio hadithi ya Mtume anasema mtu alipwe. Mtume anasema mtu akikufanyieni wema ndio mumlipe. Sio mtu akisoma Qur'ani kahifadhi 30 mnampa gari, mavideo, kila kitu, mambo mazuri mazuri. Sio jambo zuri na sio jambo lenye tatizo. Kwetu sisi ni zuri, linafaa, lakini na mashehe pia watuone walimu wa Qur'ani. Lakini je, hili lina maana zaidi katika dini? Jambo hili tuliangalie. Kwa hiyo madhi ya Mtume sio jambo la kizushi, jambo lenye kufaa na lenye maana zaidi.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, haya ni mambo ambayo utakuwa unaendelea kuyapata kila siku kupitia hapa Masjid Mtoro TV, na mashehe, masharifu, waadhiri Waislamu wako wengi sana ambao kila mmoja hamu yake afike hapa studio za Masjid Mtoro ili aweze kuzungumza la kwake. Hata wewe nafasi ni ya kwako kuja hapa siku moja kuzungumza. Leo nataka nizungumzie hivi, Waislamu wajue hili, Waislamu wajue hivi, Waislamu wajue hivi. Nafasi hii ipo wazi. Hii ni Masjid Mtoro TV ambayo inamkaribisha kila muumini wa Kiislamu, awe mhadhiri, awe shekhe, awe muumini, awe mwalimu wa madrasa, awe mwanafunzi wa madrasa, wote mnakaribishwa kufika hapa. Subscribe ili uweze kuyapata. Shekhe, nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani jazila.
Lakini nadhani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Nimshukuru mpiga picha wangu, lakini pia director, muongozaji wa kipindi hiki cha Ujio wa Mtume ni rehma kwa viumbe wote. Leo tulikuwa na Dr. Al-Naqshbandi ambaye kwa upana amezungumzia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik, ahsantum bikhairi.